Kushaibikiana nawe Bwana Mungu, umetamalaki enzini, utukufu wako umetanda kote, mataifa yote ya kufahamu. Umetenda makuu mema Bwana, nani wa kulinganishwa nawe El Shaddai? Umbali huu tulipo, ni mkono wako ungetuachilia tungeangamia. Nani wa kushaibikiana nawe Bwana Mungu, umetamalaki enzini, utukufu wako umetanda kote, mataifa yote ya kufahamu. Umetenda makuu mema Bwana, nani wa kulinganishwa nawe El Shaddai? Umbali huu tulipo, ni mkono wako ungetuachilia tungeangamia. Walioyapanga mabaya kwangu umeyapangua Bwana, njama zote kuniangusha hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, ninanawiri, ndani yako nina furaha moyoni mwangu. Mimi ni mwana wa kifalme, adui hana mamlaka kwangu. Walioyapanga mabaya kwangu umeyapangua Bwana, njama zote kuniangusha hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, ninanawiri, ndani yako nina furaha moyoni mwangu. Mimi ni mwana wa kifalme, adui hana mamlaka kwangu. Macho yangu yako kwako Bwana, uliye msaada wangu, unipaye nguvu kusimama, tegemeo langu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu ukatika Bwana. Bwana ndiye kinga yangu, msaada ulo karibu. Macho yangu yako kwako Bwana, uliye msaada wangu, unipaye nguvu kusimama, tegemeo langu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu ukatika Bwana. Bwana ndiye kinga yangu, msaada ulo karibu. Walioyapanga mabaya kwangu umeyapangua Bwana, njama zote kuniangusha hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, ninanawiri, ndani yako nina furaha moyoni mwangu. Mimi ni mwana wa kifalme, adui hana mamlaka kwangu. Walioyapanga mabaya kwangu umeyapangua Bwana, njama zote kuniangusha hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, ninanawiri, ndani yako nina furaha moyoni mwangu. Mimi ni mwana wa kifalme, adui hana mamlaka kwangu. Walioyapanga mabaya kwangu umeyapangua Bwana, njama zote kuniangusha hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, ninanawiri, ndani yako nina furaha moyoni mwangu. Mimi ni mwana wa kifalme, adui hana mamlaka kwangu. Walioyapanga mabaya kwangu umeyapangua Bwana, njama zote kuniangusha hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, ninanawiri, ndani yako nina furaha moyoni mwangu. Mimi ni mwana wa kifalme, adui hana mamlaka kwangu. Nyasaye w'amabera, Nyasaye w'echinguru, Nyasaye gwasesenia omonyanguru one, Ongete obo moyo nakong'ikerero ikinda kore otakemanyeti tata obuya boni goboro bonge tata nomanyete aria osingoetera nakorangere tata oigore nchera yane nakonga obobui omobui onye Nyasaye bw'amabera Nyasaye wechinguru Nyasaye gweseseria omonyanguru one Nyasaye ongete obo moyo nakong'ikerero ikinda kore otakemanyeti tata obuya boni goboro bonge tata nomanyete aria osingoetera nakorangere tata oigore nchera yane nakonga obobui omobui onyigwe tata takakangogosaba bisobosio bwao tata naye nsemeretie merigange kogusa mono basani n'abanyaga nayo mosani wekene niko iroka kende onyigwe tata takakangogosaba bisobosio bwao tata naye nsemeretie merigange kogusa mono basani n'abanyaga nayo mosani wekene niko iroka kende.
Omonene one obotamero bwane, Omonene one nayo bobui bwane. Tingoiroka kende, tingo oboa kende, nayo morisia one, naye kwang'eire byonsi. Tingoiroka kende, tingoboa kende, nayo morisia one, naye kwang'eire byonsi.
Onyigwe tata takakangogosaba bisobosio bwao tata naye nsemeretie merigange kogusa mono basani n'abanyaga nayo mosani wekene niko iroka kende. Onyigwe tata takakangogosaba bisobosio bwao tata naye nsemeretie merigange kogusa mono basani n'abanyaga nayo mosani wekene niko iroka kende. Onyigwe tata takakangogosaba bisobosio bwao tata naye nsemeretie merigange kogusa mono basani n'abanyaga nayo mosani wekene niko iroka kende. Onyigwe tata takakangogosaba bisobosio bwao tata naye nsemeretie merigange kogusa mono basani n'abanyaga nayo mosani wekene niko iroka kende. Omonene nenere ngobayane oboibwane ore nabo bachikinenere nisako igusigwa nachangatangere amabe okoboko kwa Kwobobui nandusese omosunte omonene one nakobeka asoborabu. Omonene nenere ngobayane obobui bwane omorende one nabo banchekinenere isako igusigwa nachanatangere amabe okoboko kwae kwobobui nandusese omosunte omonene one nakobeka asoborabu.
Nigo nkoeboria ase onsi naeteire nakigosera buete goika naikire haiga.
Okoboko kwae wechinguru Nyasae bw'amabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karese moyane omonene nebese asare nangamokinya chai yamabe nagotenene igoro aseletunwa okoboko kwae wechinguru Nyasae bw'amabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karese moyane omonene nebese asare nangamokinya chai yamabe nagotenene igoro aseletunwa.
Omonene bw'abantu bosi, Omonene ogosesenia okorwa embura ebimeri byamera kwaragera chinyoni na byonsi nakigose ase tore otosesenie into twegenete tototangere amabe aria birecha tokororekera rituko.
Okoboko kwae wechinguru Nyasae bw'amabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karese moyane omonene nebese asare nangamokinya chai yamabe nagotenene igoro aseletu okoboko kwae wechinguru Nyasae bw'amabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karese moyane omonene nebese asare nangamokinya chai yamabe nagotenene igoro aseletu okoboko kwae wechinguru Nyasae bw'amabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karese moyane omonene nebese asare nangamokinya chai yamabe nagotenene igoro aseletu okoboko kwae wechinguru Nyasae bw'amabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karese moyane omonene nebese asare nangamokinya chai yamabe nagotenene igoro aseletunwa. Wakamleta kwa Yesu wale washitaki wakisema, tumemfumania katika uzinzi, na kulingana na sheria ya Musa yapasa tumpige mawe. Je, wewe Rabi wasema yapasa tufanyie nini? Wakamleta kwa Yesu wale washitaki wakisema, tumemfumania katika uzinzi, na kulingana na sheria ya Musa yapasa tumpige mawe. Je, wewe Rabi wasema yapasa tufanyie nini?
Yesu kwa kidole yeye kainama, akaandika kila mmoja makosa yao, wakatoweka mmoja kwa mwingine. Alipoinuka kauliza, wapi washtaki wako? Walishaondoka kwa kushtakiwa na dhamiri zao. Hukumu muachie Mungu, sisi sote wenye dhambi. Yesu kwa kidole yeye kainama, akaandika kila mmoja makosa yao, wakatoweka mmoja kwa mwingine. Alipoinuka kauliza, wapi washtaki wako? Walishaondoka kwa kushtakiwa na dhamiri zao. Hukumu muachie Mungu, sisi sote wenye dhambi. Tabia za wanadamu ni kuyatazama matendo ya wengine zaidi ya matendo yao na mienendo yao ichunguzwe, watatafuta pa kujificha. Toa boriti kwa jicho lako, ndipo sala mwenzio. Tabia za wanadamu ni kuyatazama matendo ya wengine zaidi ya matendo yao na mienendo yao ichunguzwe, watatafuta pa kujificha. Toa boriti kwa jicho lako, ndipo sala mwenzio. Yesu kwa kidole yeye kainama, akaandika kila mmoja makosa yao, wakatoweka mmoja kwa mwingine. Alipoinuka kauliza, wapi washtaki wako? Walishaondoka kwa kushtakiwa na dhamiri zao. Hukumu muachie Mungu, sisi sote wenye dhambi. Yesu kwa kidole yeye kainama, akaandika kila mmoja makosa yao, wakatoweka mmoja kwa mwingine. Alipoinuka kauliza, wapi washtaki wako? Walishaondoka kwa kushtakiwa na dhamiri zao. Hukumu muachie Mungu, sisi sote wenye dhambi. Yesu kwa kidole yeye kainama, akaandika kila mmoja makosa yao, wakatoweka mmoja kwa mwingine. Alipoinuka kauliza, wapi washtaki wako? Walishaondoka kwa kushtakiwa na dhamiri zao. Hukumu muachie Mungu, sisi sote wenye dhambi. Yesu kwa kidole yeye kainama, akaandika kila mmoja makosa yao, wakatoweka mmoja kwa mwingine. Alipoinuka kauliza, wapi washtaki wako? Walishaondoka kwa kushtakiwa na dhamiri zao. Hukumu muachie Mungu, sisi sote wenye dhambi.
Mji ule mtakatifu Yerusalemu umepambwa sana, wapambaji wake ni malaika, natamani nifike kule. Machozi yatapanguzwa, hatutaona dhiki tena. Unapendeza sana mji huo watakatifu. Mji ule mtakatifu Yerusalemu umepambwa sana, wapambaji wake ni malaika, natamani nifike kule. Machozi yatapanguzwa, hatutaona dhiki tena. Unapendeza sana mji huo watakatifu. Tutaingia kwa kishindo taratibu, wakikaribisha wageni nyumbani, wenyeji wakitupongeza kwa kupiga vita vyema. Itakuwa furaha, furaha na Cha enzi na Mwokozi, tukivikwa taji la washindi, tumeshinda vita. Tutaingia kwa kishindo taratibu, wakikaribisha wageni nyumbani, wenyeji wakitupongeza kwa kupiga vita vyema. Itakuwa furaha, furaha na Yesu tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi, tukivikwa taji la washindi, tumeshinda vita. Tutafurahi milele na Mwokozi wetu tukiimba naye. Tutavikwa mwili mpya tukifika nyumbani mwa Baba yetu. Yale machungu tuliyoona hatutaona tena. Tutafurahi milele, haleluya, tuwashindi. Tutafurahi milele na Mwokozi wetu tukiimba naye. Tutavikwa mwili mpya tukifika nyumbani mwa Baba yetu. Yale machungu tuliyoona hatutaona tena. Tutafurahi milele, haleluya, tuwashindi. Tutaingia kwa kishindo taratibu, wakikaribisha wageni nyumbani, wenyeji wakitupongeza kwa kupiga vita vyema. Itakuwa furaha, furaha na Yesu tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi, tukivikwa taji la washindi, tumeshinda vita. Tutaingia kwa kishindo taratibu, wakikaribisha wageni nyumbani, wenyeji wakitupongeza kwa kupiga vita vyema. Itakuwa furaha, furaha na Yesu tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi, tukivikwa taji la washindi, tumeshinda vita. Tutaingia kwa kishindo taratibu, wakikaribisha wageni nyumbani, wenyeji wakitupongeza kwa kupiga vita vyema. Itakuwa furaha, furaha na Yesu tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi, tukivikwa taji la washindi, tumeshinda vita. Tutaingia kwa kishindo taratibu, wakikaribisha wageni nyumbani, wenyeji wakitupongeza kwa kupiga vita vyema. Itakuwa furaha, furaha na Yesu tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi, tukivikwa taji la washindi, tumeshinda vita. Tutaingia kwa kishindo taratibu, wakikaribisha wageni nyumbani, wenyeji wakitupongeza kwa kupiga vita vyema. Itakuwa furaha, furaha na Yesu tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi, tukivikwa taji la washindi, tumeshinda vita.
Kilio kilipotolewa, tokeni mwende kumlaki bwana harusi. Ukweli wa mambo ukasitawishwa kati ya wana wali 10. Walikuwa na taa, wote walipata ujuzi wa kweli, ila wenye busara walichukua tahadhari kubeba ugavi wa mafuta, japo wote walisadikishwa kwa matayarisho ya ujio wa Bwana. Wapumbavu hawakuwa wameandaa dharura.
Kuwa tahadhari kubeba ugavi wa mafuta, japo wote walisadikishwa kwa matayarisho ya ujio wa Bwana. Wapumbavu hawakuwa wameandaa dharura hii, taa zao zikapata zima. Twapokea ukweli kwa urahisi, lakini twashindwa kuiga ukweli. Kama wana wale wapumbavu, hatuna mafuta katika vyombo na taa zetu umepuuza. Kujitayarisha kukutana na Bwana. Unaonekana kuwa tayari, lakini tofautisha na waliojiandaa. Kulitetea kweli, kushikamana nao waaminio hakutoshi. Kwenda pamoja nao, kuwa na ujuzi wa kweli hakutoshi. Twapokea ukweli kwa urahisi, lakini twashindwa kuiga ukweli. Kama wana wale wapumbavu, hatuna mafuta katika vyombo na taa zetu umepuuza. Kujitayarisha kukutana na Bwana. Unaonekana kuwa tayari, lakini tofautisha na waliojiandaa. Kulitetea kweli, kushikamana nao waaminio hakutoshi. Kwenda pamoja nao, kuwa na ujuzi wa kweli hakutoshi.
Mafuta ni ishara ya Roho wa Mungu ambaye huletwa ndani ya nafsi.
Kwa imani katika Yesu Kristo, wanaomtegemea Mungu kwa imani thabiti, wanaotii amri zake watawakilishwa miongoni mwa mabikira wenye hekima.
Wanaochunguza maandiko kwa bidii, kwa sala nyingi. Mafuta ni ishara ya Roho wa Mungu ambaye huletwa ndani ya nafsi.
Kwa imani katika Yesu Kristo, wanaomtegemea Mungu kwa imani thabiti, wanaotii amri zake watawakilishwa miongoni mwa mabikira wenye hekima.
Wanaochunguza maandiko kwa bidii, kwa sala nyingi.
Twapokea ukweli kwa urahisi, lakini twashindwa kuiga ukweli. Kama wana wale wapumbavu, hatuna mafuta katika vyombo na taa zetu umepuuza. Kujitayarisha kukutana na Bwana. Unaonekana kuwa tayari, lakini tofautisha na waliojiandaa. Kulitetea kweli, kushikamana nao waaminio hakutoshi. Kwenda pamoja nao, kuwa na ujuzi wa kweli hakutoshi.
Iga ukweli kama wana wale wapumbavu, hatuna mafuta katika vyombo na taa zetu umepunguza. Kujitayarisha kukutana na Bwana. Unaonekana kuwa tayari, lakini tofautisha na waliojiandaa kulitetea kweli, kushikamana nao waaminio hakutoshi, kwenda pamoja nao, kuwa na ujuzi wa kweli hakutoshi. Katika mwanzo wa mwaka wa vita, Daudi alimtuma Yoabu amtangulize Uria mbele ili Uria auawe. Daudi akaona vyema Uria auawe vitani ili aipate nafasi amtwae mkewe Uria. Nathani kamwendea Daudi, kamwambia, sikia mfalme, kuna tajiri kamnyang'anya maskini kondoo wake mmoja. Daudi akakasirika, akasema, ni nani huyo amefanya uovu huo? Hakika anastahili kifo. Ndipo Nathani kamwambia Daudi, mtu huyo ni wewe, ni wewe. Ndipo Nathani kamwambia Daudi, mtu huyo ni wewe, ni wewe. Je, ni wewe utakayesema kama Daudi alivyomwambia Nathani, na kumbe dhambi ni yake mwenyewe? Je, ni wewe utakayetanguliza hukumu mbele kuliko rehema? Bwana atuhurumie. Je, ni wewe utakayesema kama Daudi alivyomwambia Nathani, na kumbe dhambi ni yake mwenyewe? Je, ni wewe utakayetanguliza hukumu mbele kuliko rehema? Bwana atuhurumie. Mbona wakitazama kibanzi kwenye jicho la nduguyo, kwani wewe huoni boriti kwenye jicho lako mwenyewe? Mbona wakitazama kibanzi kwenye jicho la nduguyo, kwani wewe huoni boriti kwenye jicho lako mwenyewe? Usijihesabie haki mwenyewe, bali kila siku usogelee msalaba. Usijihesabie haki mwenyewe, bali kila siku usogelee msalaba. Je, ni wewe utakayesema kama Daudi alivyomwambia Nathani, na kumbe dhambi ni yake mwenyewe? Je, ni wewe utakayetanguliza hukumu mbele kuliko rehema? Bwana atuhurumie. Je, ni wewe utakayesema kama Daudi alivyomwambia Nathani, na kumbe dhambi ni yake mwenyewe? Je, ni wewe Hukumu mbele kuliko rehema. Bwana atuhurumie. Usijihesabie haki mwenyewe, bali kila siku usogelee msalaba. Usijihesabie haki mwenyewe, bali kila siku usogelee msalaba. Je, ni wewe utakayesema kama Daudi alivyomwambia Nathani, na kumbe dhambi ni yake mwenyewe? Je, ni wewe utakayetanguliza hukumu mbele kuliko rehema? Bwana atuhurumie. Je, ni wewe utakayesema kama Daudi alivyomwambia Nathani, na kumbe dhambi ni yake mwenyewe? Je, ni wewe utakayetanguliza hukumu mbele kuliko rehema? Bwana atuhurumie. Suleimani kwa hekima yake, hata kwazo mali zake, alitamka ubatili, ubatili yote ya dunia yapita kama umande. Kweli ubatili. Kuna faida gani kupata ya dunia na kukosa uzima milele? Suleimani kwa hekima yake, hata kwazo mali zake, alitamka ubatili, ubatili yote ya dunia yapita kama umande. Kweli ubatili. Tumia muda wako duniani vizuri, huku tuwasafiri, karibuni twafika ukingoni mwa safari. Lolote lililo mikononi mwako ulitumie kumsifu Mungu. Ukumbuke ya dunia yote yatapita. Tumia muda wako duniani vizuri, huku tuwasafiri, karibuni twafika ukingoni mwa safari. Lolote lililo mikononi mwako ulitumie kumsifu Mungu. Ukumbuke ya dunia yote yatapita. Nimeamua mimi kuacha ya dunia, nipigania wokovu wangu. Anasa za dunia zivutiazo nyoyo za waja wa Bwana. Nimeamua sizitaki, sizitaki kauli na kata kuandamana na Bwana alo ngao yangu. Nimeamua mimi kuacha ya dunia, nipigania wokovu wangu. Anasa za dunia zivutiazo nyoyo za waja wa Bwana. Nimeamua sizitaki, sizitaki kauli na kata kuandamana na Bwana alo ngao yangu. Tumia muda wako duniani vizuri, huku tuwasafiri, karibuni twafika ukingoni mwa safari. Lolote lililo Mikononi mwako ulitumie kumsifu Mungu. Ukumbuke ya dunia yote yatapita. Tumia muda wako duniani vizuri, huku tuwasafiri, karibuni tufika ukingoni mwa safari. Lolote lililo mikononi mwako ulitumie kumsifu Mungu. Ukumbuke ya dunia yote yatapita. Tumia muda wako duniani vizuri, huku tuwasafiri, karibuni tufika ukingoni mwa safari. Lolote lililo mikononi mwako ulitumie kumsifu Mungu. Ukumbuke ya dunia yote yatapita. Tumia muda wako duniani vizuri, huku tuwasafiri, karibuni tufika ukingoni mwa safari. Lolote lililo mikononi mwako ulitumie kumsifu Mungu. Ukumbuke ya dunia yote yatapita.
Maswali mengi sana yataulizwa tukifika huko mbinguni. Wako wapi baba wazazi wetu tuliishi nao duniani? Maswali mengi sana yataulizwa tukifika huko mbinguni. Wako wapi baba wazazi wetu tuliishi nao duniani? Na Yesu Baba pia mama watauliza, wapi Yesu watoto wetu? Hatuoni Yesu walipoketi, tuonyeshe Yesu tuwe nao. Baba pia mama watauliza, wapi Yesu? Wewe hapo unayenisikia.
Aliketi kando ya birika miaka 38 asipate msaada maji yanapotibuliwa. Yesu kamuona, kamuuliza, nikutende nini? Alipojibu Yesu kasema, simama, beba godoro
Kando ya birika miaka 38 asipate msaada maji yanapotibuliwa. Yesu kamuona, kamuuliza, nikutendee nini? Alipojibu Yesu kasema, simama, beba godoro lako uende. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi. Katika ulimwengu wa sasa yapo mengi yanayotukumba, twahitaji msaada kutoka kwake Bwana Yesu. Hivyo tumwende, tumwambie yote yatukumbayo. Uwezo wa Bwana ni hakika, yeye hutimiza haja ya mioyo yetu. Katika ulimwengu wa sasa yapo mengi yanayotukumba, twahitaji msaada kutoka kwake Bwana Yesu. Hivyo tumwende, tumwambie yote yatukumbayo. Uwezo wa Bwana ni hakika, yeye hutimiza haja ya mioyo yetu. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi.
Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem,
Mji mtakatifu wa Mungu, kama bibi harusi, mji wenye amani tele.
umepambwa kama Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem, mji wa Mungu,
Jerusalem,
tutaishi
tutaishi na Mwokozi
Jerusalem,
milele hata na milele.
mji ule
Hauhitaji jua mwezi kuangaza,
jua mwezi, oh, nuru yake,
nuru yake ni Yesu mwenyewe.
Jerusalem,
Jerusalem, mji wa Mungu, Jerusalem, Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem,
oh Jerusalem,
Jerusalem, mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
hey, tutaishi Jerusalem, tutakwenda
Tutakwenda na Yesu kwenye makao ya milele,
huko juu, shida zote,
huzuni, tabu na magonjwa, hata kifo kitatoweka.
Jerusalem, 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 oh Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem, mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
tutaishi, tutaishi Ule wimbo,
Ndipo utaimbwa wa Musa naye Mwana-Kondoo, mavazi meupe, furaha ya kukombolewa.
ule wimbo, tutavikwa Jerusalem, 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 Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem, mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi
tutaishi oh Jerusalem,
milele hata na milele.
Mataifa
Yatakusanyika pale kile kiti cha enzi cha Mungu, tutaketi miguuni pake.
kuzunguka, tutaketi oh Jerusalem,
Mwana-Kondoo ameshinda.
Jerusalem, Jerusalem, oh Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem, mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
hey, tutaishi Jerusalem, Twalikwa
Tumealikwa na Yesu, ni mwaliko wa kila mmoja,
ni mwaliko, usikose,
usije kukosa pale.
oh Jerusalem,
Yesu Mwokozi atungoja.
Jerusalem, Jerusalem, oh Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem, mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi
tutaishi, oh Jerusalem,
milele hata na milele.
tutaishi, tutaishi, oh Jerusalem,
Tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
tutaishi, tutaishi, oh Jerusalem.
Tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
Oh. Yeah, amen.
Oh, amen, amen, amen.
Amen. Jerusalem.
Tai hupaa juu kwa amri yake na kufanya kiota chake mahali pa juu. Hukaa jabalini ndiko malazi yake, juu ya genge la jabali na ngomeni. Toka huko yeye huchungulia mawindo, macho yake huyaangalia toka mbali, makinda yake nayo huficha damu, na kwenye maiti yeye ndiko aliko. Tai hupaa juu kwa amri yake na kufanya kiota chake mahali pa juu. Hukaa jabalini ndiko malazi yake, juu ya genge la jabali na ngomeni. Toka huko yeye huchungulia mawindo, macho yake huyaangalia toka mbali, makinda yake nayo huficha damu, na kwenye maiti yeye ndiko aliko. Jikonda anapotengeneza maanguko ili nguvu zako zikapungua, Roho Mtakatifu atupe nguvu mpya kama tai, usawa wa masawe wa chikicha. Wamngojea Bwana watakwenda kwa miguu, watapiga mbio wala hawatachoka. Tufanye matengenezo tupate nguvu mpya kama tai, tusikate tamaa ya mama, tusonge mbele kwa nguvu mpya katika mbawa zake tuko salama. Jikonda anapotengeneza maanguko ili nguvu zako zikapungua, Roho Mtakatifu atupe nguvu mpya kama tai, usawa wa masawe wa chikicha. Wamngojea Bwana watakwenda kwa miguu, watapiga mbio wala hawatachoka. Tufanye matengenezo tupate nguvu mpya kama tai, tusikate tamaa ya mama, tusonge mbele kwa nguvu mpya katika mbawa zake tuko salama.
Unachoka sana, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku naye Mwokozi. Yeye atasikia kilio chetu Bwana, na watenda mabaya wataharibiwa. Atatuchukua juu ya ya tai na kutuleta sote mahali alipo. Hatulegei kamwe, ijapokuwa utu wetu wa nje unachoka sana, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku naye Mwokozi. Yeye atasikia kilio chetu Bwana, na watenda mabaya wataharibiwa. Atatuchukua juu ya ya tai na kutuleta sote mahali alipo. Jikona anapotengeneza maanguko ili nguvu zako zikapungua, Roho Mtakatifu atupe nguvu mpya kama tai, usawa wa masewe wa chikicha. Wamngojea Bwana watakwenda kwa miguu, watapiga mbio wala hawatachoka. Tufanye matengenezo tupate nguvu mpya kama tai, tusikate tamaa ya mama, tusonge mbele kwa nguvu mpya katika mbawa zake tuko salama. Jikona anapotengeneza maanguko ili nguvu zako zikapungua, Roho Mtakatifu atupe nguvu mpya kama tai, usawa wa masewe wa chikicha. Wamngojea Bwana watakwenda kwa miguu, watapiga mbio wala hawatachoka. Tufanye matengenezo tupate nguvu mpya kama tai, tusikate tamaa ya mama, tusonge mbele kwa nguvu mpya katika mbawa zake tuko salama. Jikona anapotengeneza maanguko ili nguvu zako zikapungua, Roho Mtakatifu atupe nguvu mpya kama tai, usawa wa masewe wa chikicha. Wamngojea Bwana watakwenda kwa miguu, watapiga mbio wala hawatachoka. Tufanye matengenezo tupate nguvu mpya kama tai, tusikate tamaa ya mama, tusonge mbele kwa nguvu mpya katika mbawa zake tuko salama. Jikona anapotengeneza maanguko ili nguvu zako zikapungua, Roho Mtakatifu atupe nguvu mpya kama tai, usawa wa masewe wa chikicha. Wamngojea Bwana watakwenda kwa miguu, watapiga mbio wala hawatachoka. Tufanye matengenezo tupate nguvu mpya kama tai, tusikate tamaa ya mama, tusonge mbele kwa nguvu mpya katika mbawa zake tuko salama.
Ni furaha ndani yangu uzima na amani moyoni, neno la Bwana Mungu ni upanga ukatao kuwili na kuichoma dhambi ndani ya mioyo yetu. Ni furaha ndani yangu uzima na amani moyoni, neno la Bwana Mungu ni upanga ukatao kuwili na kuichoma dhambi ndani ya mioyo yetu.
Ya dunia haya
Ya dunia yatapita, mbingu nazo zitapita, lakini neno la Mungu litadumu milele milele.
itadumu milele.
Miaka elfu maelfu yapita, watu mashuhuri nao wapita, lakini neno la Mungu bado linadumu.
Acha mambo yote yapite,
Ya dunia yatapita, mbingu nazo zitapita, lakini neno la Mungu litadumu milele milele.
Elfu maelfu yapita, watu mashuhuri nao wapita, lakini neno la Mungu bado linadumu.
Wanapita,
Watu wengi walijaribu sana kutaka lipoteza neno la Bwana Mungu, kama maji ya mito na bahari linazidi enea, watu waokolewa. Watu wengi walijaribu sana kutaka lipoteza neno la Bwana Mungu, kama maji ya mito na bahari linazidi enea, watu waokolewa.
ya dunia haya
Ya dunia yatapita, mbingu nazo zitapita, lakini neno la Mungu litadumu milele milele.
yatapita, litadumu milele.
Miaka elfu maelfu yapita, watu mashuhuri nao wapita, lakini neno la Mungu bado linadumu.
Wanapita, neno linadumu,
Ya dunia yatapita, mbingu nazo zitapita, lakini neno la Mungu litadumu milele milele.
zitapita, ila neno lake
Miaka elfu maelfu yapita, watu mashuhuri nao wapita, lakini neno la Mungu bado linadumu.
miaka maelfu wanapita. Acha mambo yote yapite, neno litasimama,
Ya dunia yatapita, mbingu nazo zitapita, lakini neno la Mungu litadumu milele milele.
litadumu milele.
Miaka elfu maelfu yapita, watu mashuhuri nao wapita, lakini
Wanapita,